Itatuletea ushindi katika pande zote za maisha yetu, katika ilmu, katika ushujaa, katika biashara, katika utawala, katika kila nyanja. Na ndio maana ikazungumzwa sana katika Uislamu, ndio maana ikapewa sifa nyingi sana katika Uislamu. Lau kama sio subra ya Ahlul Bait, na sisi tuko katika masiku haya, masiku ya Imam Ali, lau kama si subra ya Ahlul Bait, lau kama si subra ya Imam Ali, ule Uislamu usingefika salama kwa Waislamu. Kwa hiyo alikuwa na nafasi kubwa ya kusema na mimi nitapigana, akanyanyua upanga. Lakini yeye mwenyewe katika Nahjul Balagha anahimiza kuhusu sabra, lakini anasema vile vile baada ya mambo kuharibika, fasabartu, basi nikaamua kufanya subra. Kwa hivyo mara nyingine mtu huamini kwamba ni shujaa hata katika kuharibu, yeye ni shujaa sana. Mara nyingine hata katika kuharibu anaonyesha ushujaa wake. Huo sio ushujaa. Ushujaa ni kuweza kuimiliki ile nafsi yako ukaizuia na mambo ya kuharibu. Kwa hivyo utamuona mtu kakosewa adabu katika hadhara ya watu, akajihisi mnyonge sana, akaamua kutetea heshima yake na yeye atukane zaidi. Haogopi mtu, mtu shujaa yeye. Lakini Uislamu unatufunza kwamba ushujaa ni kule kuvumilia, usirudishe yale majibu. Hiyo ndio maana ya ushujaa, kwamba umeweza kuvumilia, ulikuwa unaweza kulipuka na wewe, lakini ukajizuia. Huyo ndio shujaa. Hiyo ndio mafuhumu ya shujaa katika Uislamu. Lakini anapokutukana na wewe ukamtukana, ndio yale Imamu Ali, hata wale wafuasi wake walipokuwa sasa wanaona kwamba hawa mabwana wametudhulumu sana, wametufanyia mambo mabaya sana, wengine wakafikia hadi ya kuwa wanawatusi maadui zao. Imamu akawakemea, akawaambia, mimi sipendi nyie muwe sababi watu wa kutukana tukana, sipendi. Kwa hivyo hapendi tabia ya kutukana, wala madhhabi ya Ahlul Bait haijajengeka katika msingi huo wa kutukana, sio tabia ya Imam Ali. Kwa hivyo aliwazuia wafuasi wake, lakini semeni alikuwa kadha na kadha, walifanya kadha na kadha, semeni ukweli kama ulivyokuwa, msipindue mambo. Lakini alikuwa na subra, alikuwa yeye ndio ayo wa kwanza kutukana watu, ayo wa kwanza kutoka, sababu aliyedhulumiwa ni yeye. Kwa hivyo akafanya subra. Subra na mazungumzo juu ya subra ni mazungumzo marefu sana, hayatoshi kuzungumzwa katika majlisi moja. Hadithi za Mtume na aya za Qur'ani kuhusu masala ya subra ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kusubiri. Wasbir inna Allaha yuhibbu sabirin. Aya nyingine, subiri, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Kisha Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu vifo vinavyotokea kwa binadamu kwamba wawe na subra, anaposema wabashir sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wape habari njema wale wenye kusubiri, wale ambao wakipata na msiba hutosheka na kusema inna lillah, hakika sote sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika sote tutarejesha kwake. Kwa hivyo hutosheka na hilo. Ningependa tutabaruku na hadithi kama mbili. Katika hadithi inayozungumzia subra ya Imam Sadiq alayhi salam, anasema hivi: as-sabru min al-imani, sabru katika imani ya mtu, nafasi ya subra katika imani ya mtu, bimanzilati rasi min al-jasad, ni sawasawa na kichwa katika mwili. Yaani binadamu anapokuwa na mwili, kile kichwa chake kinachukua nafasi ya subra katika imani yote. Tuchukulie kwamba imani ndio mwili mzima, imani ndio mwili mzima, kichwa katika mwili ule itakuwa ni subra. Kwa hivyo ndio uhai wa imani ya mtu.
Binadamu anaweza kukatwa mkono, akakatwa mguu, akakatwa sikio, akakatwa kingine, lakini anapokatwa kichwa hakuna nafasi ya uhai tena. Kwa hivyo hiyo ndio subra. Subra ndio imetufikishia Uislamu leo hii hapo ulipofika. Na kwa hakika kama hakuna subra, hakuna ndoa itakayobaki. Katika mambo muhimu yanazofanya ndoa zetu ziendelee kuwepo subra. Wewe mume una kero nyingi kwa mkeo na mke ana kero nyingi kwa mumewe. Ni masala tu ya zamu, kwamba leo zamu yako kumkera, kesho zamu yake, lakini hamna asiyemkera mwenzake. Sasa ikiwa zamu yako basi maumivu ni makubwa sana, husubiri kabisa, basi ujue in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, kwamba na wenyewe wanaumia kama mnavyoumia. Nadhani siku moja tumetoa kisa fulani cha yule bwana ambaye alichukua mke wa mtu. Mzee kaoa binti mdogo, kijana mtaani, akamchukua mke wa yule mzee, na mzee akafahamu habari hizo, akajua, lakini mzee akawa na subra. Lakini kwa kuwa mzee vile vile alikuwa ibilisi, yule kijana alipooa na yeye alikuwa hajaoa, akafanya vitimbi vyake mpaka akamchukua mke wa yule kijana. Kisha kijana akajua, alipojua yule kijana akampa talaka mke wake, lakini mzee hakumpa talaka mkewe. Kijana subra ikawa ngumu, akamwacha mkewe. Sasa mzee alikuwa na basikeli yake, akaandika, wenzio twavumilia, kwamba wewe ulipofanya sisi tumevumilia, lakini ya kwako yamekuwa makubwa, umeshindwa kuvumilia.